Afisa mmoja wa polisi wa utawala ameripotiwa kuwapiga risasi wenzake watano na kuwaua papo hapo kisha kujiua usiku wa kuamkia leo. Mkasa huo umeripotiwa katika kituo cha polisi cha Shiatsala eneo la Butere katika kaunti ya Kakamega. Mauaji hayo yanadaiwa kuchochewa na vuta ni kuvute kati ya marehemu na mkewe kuhusu kuwepo mwanamke mwingine nje ya ndoa. Lofty Matambo ana kisa hicho cha kusikitisha.
Kilio cha Elizabeth Were, mjane siku moja tu baada ya mumewe ambaye alikuwa askari katika afisi za mkuu wa tarafa ya Shiatsala kuwa miongoni mwa waliopigwa risasi na kuuawa.
Ukweli huyu msichana akatandika hapa ndani, wakaanza kulala. Taka kidogo nasikia kama marisasi inatoka.
Polisi wa utawala aliyetambuliwa kwa jina la Orlando aliyekuwa na umri wa miaka 29 anaripotiwa kuwapiga risasi wenzake wanne, mwalimu wa shule ya msingi na hatimaye yeye mwenyewe kujiua.
Ni mwalimu mdogo alikuwa ameandikwa kazi na amekufa bila hata kufanya kazi yoyote.
The officer never showed any signs of stress, any sign of any problem the previous day and before. I was a very responsible officer. I know him personally.
Madai yanayopingwa vikali na gavana wa Kakamega Wycliffe Oparanya anayedai kumjua vyema Olanda.
He used to work at my house, and my family members complained of his behavior, his bad behavior, indiscipline, drunkenness, and therefore I requested his boss or the commander to change him.
Inadaiwa Olanda alirejea nyumbani na kidosho cha kando. Kumbe wenzake walikuwa wametoa habari kwa mkewe ambaye pia aliwasili na kuwafumania. Hili likazua utata na kuwalazimu majirani ambao pia ni polisi kuingilia kati, lakini usamaria huo uliwaponza watano hao. Si kisa cha kwanza cha polisi kutumia silaha visivyo manyumbani. Ni mwezi Julai tu mwaka huu ambapo afisa wa CID Julius Kimore alimuua mkewe na kujiua mtaani Kahawa West, huku visa vya askari wengi kujiua na hata kuwaua wenzao vikihusishwa na utata wa kimapenzi. Hali duni waishio maafisa hao ikikisiwa kuchangia mafadhaiko. Lofty Matambo, KTN Leo.